You are worthy to be worshipped in this place. You can give him praise. Unaweza ukamshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. You can raise up your hands and glorify his name. You can magnify his name this morning because he's worthy to be worshipped in this place. You are highly exalted in this place, Jehovah. Tunaungana na watakatifu walioko duniani asubuhi ya leo. Tunaungana na watakatifu walioko Tanzania. Tunaungana na watoto wako walioko Amerika. Tunaungana na watoto wako walioko Ulaya. Tunaungana na watoto wako walioko Australia. Tunaungana na watoto wako wa kila kabila na kila rangi na kila sura. Tunasogelea kiti chako cha enzi. Bwana, kazi ni moja tu, kukusifu na kukushukuru. Nimeingia na ibada yangu mbele zako. Siwezi kunyamaza kwa yale ambayo umetenda kwangu. Siwezi kunyamaza kwa yale ambayo umefanya kwangu. Nimeingia na shukrani. Najua wakati wa kukusifu ni wakati wa mimi kukuhudumia wewe. Wakati na kuabudu ndio wakati ambao ninakuhudumia wewe. Na udhaifu wako uko kwenye sifa, udhaifu wako uko kwenye ibada. Bwana, asante kwa kunipa nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu na kupaisha uvumba wakati pazia la hekalu lililopasuka. Kila mmoja ulimpa nafasi ya kuingia na kukuabudu yeye mwenyewe, ya kuingia na kukutukuza wewe mwenyewe. Na mimi Lightness asubuhi ya leo nimeingia malangoni mwako mwenyewe, wala sija na mtu ibadani, wala sikuabudu kwa sababu kuna mtu anakuabudu. Ninakuabudu kwa sababu wewe ni Bwana, ninakuabudu kwa sababu wewe ni mfalme, ninakuabudu kwa sababu wewe ni mshindi, ninakuabudu kwa sababu wewe hukuumbwa wala una mwanzo wala mwisho, hauna tarehe ya kuzaliwa wala tarehe ya kufa. Umeiwekea bahari mipaka, umefanya mawingu kuwa gari lako. Wewe ni Mungu ambaye ni mzee wa siku, hauna baba, hauna mama, haujawahi kuzaliwa wala hautakufa. Hakuna ajuaye mwanzo wako wala mwisho wako. Wewe ni Mungu. Umesema mbinguni ni kiti chako cha enzi na duniani ndio mahali pa kuweka miguu yako. Sauti ya Bwana ina adhama, sauti ya Bwana ina nguvu, inazalisha yale wakondeni. Ninakuabudu kwa sababu wewe ni Bwana. Ninakuabudu kwa sababu umenipa siku nyingine, umenipa Jumapili nyingine, umenipa majira mengine. Kuna watu waliamka wakavaa kama mimi waende kanisani, lakini wakakutana na ajali. Wengine wanaingizwa mochwari, wengine wanakatwa miguu, wengine wanaingizwa hospitali, lakini mimi Bwana nimeingia malangoni mwako na sifa moyoni. Naweza ukamshukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Manukato, manukato, manukato. Wewe ni niko ambaye niko. Elarabasika yaba. Ulimwambia Musa atakapofika mbele ya Farao asitaje jina lako lingine. Wewe ni niko ambaye niko. Umetembea na sisi Bwana, umesimama na sisi Bwana, umetembea na majira yote na nyakati zote. Wewe ni niko ambaye niko. Wakati tunamwabudu niko, naona utukufu wa Bwana umeshuka, naona nguvu za Bwana zimeshuka.
Imba kwa lugha, mwambie chukua manukato yangu, chukua sadaka yangu, chukua moyo wangu. Sina pesa ya kukupatia, sina maneno ya kusema. Harufu ienee, harufu ienee, harufu ienee, harufu ienee. Wacha harufu ya sifa za watoto wa Mungu mahali hapa ienee mbele zake. Wacha harufu, wacha harufu. Yes Lord. Elarabasika yana rokosika terebo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tulikuwepo jana hapa tulianza kujifunza kidogo kidogo kwa habari ya imani, na ni somo ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu kwa sababu kuna vitu Mungu alikuwa ananisemesha.
Amen.
Unajua, si nikwambieje, kuna watu wanasema imani, imani na imani, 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 lakini sasa unakuta hamna kitu chochote ambacho kinaonekana kwenye maisha yakitokea. Yaani ana imani lakini hamna chochote, yaani ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tuko kwenye mwaka wa kuzaa matunda na kuongezeka. Kila mtu anaelewa. Mwaka wa kufanyaje?
Amen. Kuzaa matunda na kuongeza.
Sasa kwenye kuzaa matunda na kuongezeka kuna kitu kinaitwa imani. Tumekuwa tunajifunza lakini tumekuwa tunagusagusa. Huwezi kuzaa matunda, huwezi kuongezeka, huwezi kuviona vitu katika big perspective kama una imani.
Amen.
Unaweza ukahisi una imani. Jana tulijifunza imani, unajua una imani pale ambapo unakutana na changamoto.
Mm. Mm.
Jana tulisema hata ungepata mwalimu mzuri akufundishe kuogelea, yaani akuandikie notes, yaani ukiingia kwenye maji ruka hivi, weka mikono hivi, miguu rusha hivi.
Mm.
Sijui
Mm. Kuogelea kwa theory. Amen.
sasa unakuta unafundisha labda kuogelea, unaandikiwa notes, unapewa manguo ya kuogelea, unapewa viatu, umekaa tu lakini hujaingia kwenye maji. Nasikia Dorcas, rafiki yangu, ukiingia kwenye maji ni muziki mwingine. Huwezi kusema sasa najua kuogelea, yani mimi ni mbobezi wa kuogelea. Wakati tu ni notes. Gusa maji. Sikia akiingia kwenye sikio, sikia akiingia kwenye pua. Sikia akiingia kwenye mdomo, ndio utaelewa nini maana ya kufanyaje. Kwamba kuogelea sio theory, ndio uta-apply sasa vile ulivyofundishwa na mwalimu wako. Na kuna saa utazama na ulifundishwa. Kuna saa utakunywa maji na ulifundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa imani inafanyiwa kazi kwenye matendo. Ndio maana kitabu kile cha Yakobo akasema imani bila matendo imekufa. Yaani ninachofundisha kwenye sasa hivi sio kwamba kwa imani, nafundisha kuhusu matendo. Sema matendo.
Matendo.
Shida sio imani.
Mm.
Shida ni action. Sema action. Kuomba, unatakiwa uombe kwa nini? Unajua kwa nini kuna tofauti kati ya mtu mmoja aliyeokoka na mwingine? Ni kwa sababu ya action. Imani bila matendo imekufa. Matendo sio kuongea. Naamini I'm prospering, I'm a conqueror. Mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Mimi ni kweli kweli. Imani huja kwa kufanyaje?
Kwa kusikia.
Kwa kusikia. Na kusikia nini? Neno la Kristo. Hicho ndio chanzo cha nini? Unaelewa? Biblia imesema chanzo cha imani huja kwa kusikia na kusikia neno la nani?
Kristo.
Kwa unavyosikia, unavyosema, hiyo ni hatua ya kwanza. Ila kuna ile hatua nyingine ya kuchukua hatua, to take action.
Mm. Amen.
Hicho unachokiamini unaanza kukichukulia hatua. From the lowest level to the highest level. Niliwafundisha jana nikamwambia Mungu habariki mtu kama lifti. Pokea gari. Napokea. Hapa sasa watu ungekuwa mnaruka mpaka kule kwenye juu.
Mm.
Baraka za Mungu zina process. Na sio nyinyi vijana mlioko hapa nataka niwaambie vizuri kabisa.
Mm.
Maana kuna watu mnafikiria mtaishi kwa miujiza tu. Ndio maana wale watu walipofuata Yesu wakala mikate na wale samaki, ilifika mahali Yesu akawaambiaje?
Mm.
Nyie mnanifuata kizazi cha nyoka kwa sababu nataka mikate. Sikuona Yesu akiwapa mikate mara nyingine. Aliwaambia sasa, akafundisha neno. Kuna kiwango utaishi kwa miujiza kwa sababu ni mtoto. Unanielewa? Ila kuna saa ukiomba unaweza usisikie kupona mpaka uanze sasa kuendelea kukiri, kuanza yani kuendelea kuongeza kiwango chako cha nini? Si mnaelewa ninachokizungumza?
Imani. Mm.
Yaani kuna level ambayo mtu anaishi kwa miujiza. Ndio maana Biblia inasema miujiza ni chakula cha watoto. Ila mwenye kiwango, sema mwenye kiwango ataishi kwa imani yake mwenyewe.
Mwenye kiwango. Yes.
Kinasema a just shall live by his own faith. Yaani imani ndio inafanya usurvive. Imani katika ulimwengu wa giza ndio inafanya mchawi achukue chelewa, atamkie maneno alafu chelewa limbebe limpeleke juu. Imani katika, kwa sababu imani ni operation ya kiroho, ni nguvu inayooperate katika ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu mbili, ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa nyama. Unaelewa? Na wewe hapo sio mwili. Kila siku nawaambiaga sisi Lakini anayeongea hapa alishawaambia sio huu mwili unaongea, ni roho iliyoko ndani yangu. Anayefanya mkono uende hivi, anayefanya maiki ishikwe, kila kitu ni roho. Ndio maana ikiondoka mtu anabaki kama kasha. Kwa hiyo ni roho, na roho haionekani kwa macho ya damu na nyama. Na huko ndio kuna hizo power of faith. Kama katoto kadogo kakicheka kanakuja nyumbani kwako, kanapita tu kwenye ukuta, akafikia mlangoni hata dirishani, kanaingia kwenye ukuta. Maneno tu machache. Ulimwengu wa roho unaoperatiwa na imani. Sisemi imani, kuna watu wakisema imani wanasema Ukristo. Sizungumzii Ukristo hapa, nazungumzia faith. Sio Ukristo, Ukristo ni kitu kingine tofauti. Ukristo ni dini. Ukristo ni nini?
Dini.
Sema ni dini.
Dini.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu mwenye imani ni mtu mwenye msukumo, ni mwenye msimamo wa neno la Mungu moyoni. Tumekuwa tunajifunza sana habari ya nguvu ya neno la Mungu, kwamba analala nalo, anaamka nalo, anaishi nalo. Kwamba tumesema imani huja kwa kusikia. Kusikia neno la nani?
Kristo.
Umeelewa? Pale ni Warumi 10 pale mstari wa 17. Kwamba imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa mtu mwenye imani namba moja, cha kwanza, sema cha kwanza.
Cha kwanza.
Ni mtu mwenye msimamo wa neno.
Amen.
Kile ambacho Mungu amesema hicho ndicho. Niliwaambia juzi, nilisimama hapa kwenye madhabahu. Nikamwambia Jumapili ijayo tutakuwa na kamera ya milioni moja na laki nne, milioni moja laki nne na nusu. Imetumika mpaka hiyo kamera unavyoiona hapo. Niliongea hapa, I don't think kama tulikuwa tuna hata 700,000 Jumapili. Niliongea hapa, lakini nilipoongea nakumbuka niliongea kwa mara ya kwanza, nikaona kama nilisema utani. Nilipogeukia huku nikasikia kama kuna wingu fulani imenifunika, Mungu akaniambia ongea kwa imani. Nikasema mara ya pili, nakumbuka. Nikasikia upako fulani hivi. Nikamwambia malaika wa madhabahu kisha neno linatokea. Leo hamjaona kamera.
Tumeona.
Hamjaona kamera.
Tumeona.
Sijakopa. Ukiongea system ya dunia inakusikiliza. Kuna vitu lazima uvisemete by faith. Imani haitegemei pesa yako. Imani haitegemei elimu yako. Imani haitegemei mfuko wako. Imani haitegemei unamjua nani. Imani ni ulimwengu wa roho ambao unasukumwa kwa neno la Kristo. Alichosema Mungu ndio sheria, sio alichosema mwanadamu.
Amen.
Kwa sababu imani inahitajika ifanyiwe kazi. Sasa leo nauza kwa jina la Yesu hapa sokoni nauza, afu naingia sokoni saa 6. Wenzako ndio washamalizia nyanya unaingia tena nyanya zako. Rabasaka, ribababa. Nakwambia utamwambia Mungu, utamwona Mungu Mungu. Yaani naolewa mwaka huu, unavyovaa ufanani mke. Unavyoongea majibu yako, mwanaume akisikia na kimya anataka kujichimbia hata mahali. Majibu mabaya, message unajibu message za ajabu, hazionyeshi hata kama ni mwanamke, zinaonyesha ni mwanaume fulani hivi. Kila kitu kinatakiwa kitengenezewe mazingira. Sema mazingira.
Mazingira.
Na imani ninayozungumza leo ni imani ya kuchukua hatua. Sema ya kuchukua hatua.
Chukua hatua.
Jana nikawafundisha nikamwambia Yoshua aliambiwa na Mungu kwamba popote miguu yenu itakapokanyaga, sema itakapokanyaga. Naombeni mnisikilize vizuri. Mko kanisani, wewe dada hapo upo. Niangalie usoni. Nataka wote muwe na mimi. Popote miguu yenu itakapokanyaga nimewapa. Haleluya. Hiyo statement Mungu amenisemesha jana kwa nguvu kubwa sana. Sio kukanyaga kwamba eti ukienda Moshi ndio umepewa Moshi. Hiyo ni tofauti. Yaani popote ambako utaingia, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye maono fulani, iwe ni kwenye jambo fulani, ukiamua kuliingilia hilo jambo, Mungu ameliachia. Sio kukanyaga eti kwenda. Sawa, kuna saa sasa tunataka mjini tunazunguka tunakanyaga. Hiyo ni another part of it. Lakini kabisa ilikuwa inamaanisha siwezi kukupa kama hujakanyaga. Hakusema popote nitakapokanyagisha. Wewe kwanza.
Yes.
Ndio maana tumepewa funguo. Lolote tutakalolifungua duniani mbinguni limefanyaje?
Limefunguliwa.
Yaani alituachia tufungue kwanza sisi duniani. Sasa je, mnataka Mungu akafungue mbinguni wakati wewe duniani hujamfungulia? Formula na principle iko ipi? Fungua kwanza duniani. Mathayo 18:18. Alafu mbinguni inafanyaje?
Afunguliwe pia.
Funga kwanza duniani. Mbinguni ina, yani mbinguni ina respond automatic. Sema automatic.
Automatic.
Yaani haihitaji kusema mbinguni fungua. Wewe ukifungua duniani, mbinguni automatic wanafungua.
Amen.
Ukifunga duniani, mbinguni automatic wanafunga. Sasa usipofungua na mbingu zinanyamaza. Usipofunga na mbingu zinanyamaza. Imani inakuhitaji wewe. Sema mimi.
Mimi. Hallelujah.
Hahitaji mtumishi. Mwache mtumishi apambane na hali yake. Imani inahitaji mtu. Ndio maana mwangalie mtu ambaye kila saa anataka aombe, huyo mtu apigege hatua. Apigege hatua. Ila mwangalie mtu ambaye anataka ajue kuomba. Anataka ajue kuomba mwenyewe. Anataka ajue kusoma. Mwangalie mtu anapokuwa haraka kiroho. Ni watu wawili tofauti. Akikabwa usiku, pastor nimekabwa. Waangalie watu wanachosha.
Hapa sinaga watu wa hivyo, lakini namshukuru Bwana. Kuna jinsi mmekomaa. Kuna jinsi mme. Kwa hiyo Mungu akaniambia imani inahitaji mtu achukue nini?
Hatua.
Achukue nini?
Hatua.
Popote nyayo zenu zitakapokanyaga nimewapa.
Amen.
Nimefanyaje?
Nimewapa.
Jana tukawa tunaongea kidogo habari ya Musa hapa. Hebu tuguse kidogo hapa. Kutoka tulianza 4:17 tukasema Musa alipokuwa kule mlimani, Mungu alipokutana naye, nao utaitoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utaifanyizia ishara, zile ishara. Yaani Musa, Mungu alipokuwa anamtuma, hakumtuma bure, alimpa kitu. Kama vile ambavyo leo ametupa mamlaka, ametupa uwezo.
Amen.
Wale mliokuwa jana mnakumbuka. Akaambia utaenda mwenyewe Musa. Ndio akamwambia mimi ni niko ambaye ni iko. Umeelewa eh? Kwamba mimi ni I am that I am Kiingereza. Niko ambaye Kiingereza ndio kina tafsiri nzuri, ndio niko Kiswahili inakuwa ngumu.
Niko.
Akisema I am that I am, yani ni mimi niliye na niliyeko. Nadhani ndio itakuwa na maana zaidi. Akaambia utachukua hii fimbo. Kwa hiyo utafanya ishara. Na kweli Musa alipofika, ananyanyua hivi mzee, unaona mainzi yanatokea. Anapiga maji yanageuka kuwa damu. Anapiga unaona vyura yanatokea. Anafanya akaitumia ile fimbo. Lakini alipofika kwenye bahari ya Shamu, akajisahau kwamba ana fimbo. Na Mungu asingeweza kukausha bahari kama Musa asingefanya kitu. Maana Mungu alishamalizana na Musa alipompa fimbo. Alimalizana. Nakumbuka ile somo. Melifuatilia YouTube. Wakati anaenda kusikiliza tena YouTube mara ya pili, walienda kusikiliza. Wengine hamjaenda na muda bado. Kaa usikilize mara moja alafu ufikiri utaitadaka. Karudia masomo unayofundishwa hapa. Ndio maana tunaweka YouTube ili uweze kurudia na kurudia na kurudia, imani yako iwe na nguvu. Haleluya.
Amen.
Tukajifunza tukasema Yesu amekuja kuishi ndani yetu. Sisi mnavyoniona hivi na kigauni kinachong'ang'aa. Huyu ni Yesu ndani ya gauni. Sema haleluya.
Amen.
I'm not lightness. Na Yesu ana jinsia baba. Usipende jinsia ya kiume alikuja nayo duniani ndio yeye anaishi nayo ndani yangu. Yeye ana jinsia, Mungu ana jinsia. Anasema na yake ninaishi, ninakwenda na kuwa na uhai Bwana Yesu asifiwe.
Tunaishi na kwenda kuwa na uhai wetu. Amen.
Hivi mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Hallelujah.
Unajua kuna vitu nataka mnielewe ndio mnielewe afu mnielewe tena. Nataka niwaletee fruit hapo naweza kumwagia usoni. Au ni Yesu anakaa ndani yako. Alishashinda vita akakupa ufunguo. Kwa hiyo unaomboleza nini sasa? Wewe ni mtoto wa Mungu. Pale alipokaa na umefanyaje?
Umekaa.
Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa chini unaona hivi. Hapo kwenye Kutoka sasa ukaenda 14:15 anasema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Musa alianza kulia sasa mbele ya bahari. Alipoona bahari, na wana wa Israeli wote. Huyu analia nini? Kama ambavyo unavyoliaga ukiumwa. Ukikosa hela mzee unatamani uchanganyikiwe ufe. Ukiachwa na huyo mchumba, unasema jamani bora nife tu. Huyo mwanaume wa kijinga ambaye hata hajui kuoga anakufanya ufe. Yesu wangu, yaani ungejua. Mama bora nife, sinaona watu wakinifuata hapa. Mama bora nife. Wakufa ndio huyu, huyu wakufa. Alafu akumfia, hebu nitumie picha huyo anayemfia. Alikutumia za hata suruali kufunga hawezi. Kanyonya ile kama anaenda kupiga disco. Mswaki sio kama alipiga. Hana hata kazi ndio unamfia. Shindwa shetani. Hivi unajua ni ndani ya Yesu, Yesu ndani yako. Yesu anachikaga. Kama umeachika na Yesu ametaka aondoke ili mwingine haje. Hata umwache 10 bado utaolewa. Na utaoa. Nani akwambia kwamba ndio mwisho? Unasikia wakamlilia nani?
Musa.
Sema wakamlilia.
Wakamlilia.
Sema wakamlilia.
Wakamlilia.
Akamwambia mbona mnalilia? Ndio maana mimi sipendagi maombi ya kulilia Mungu hapa kanisani. Ukilia lia kwa sababu unampenda. Sio unalia kwa sababu una shida. Ukiona unalia kwa sababu una shida, wewe hutakiwi kuwa hapa. Nakufa. Aisee, ukijiona hivyo nifuate haraka. Yaani ni pepo limekuingia. Yaani huwezi kupata chochote. Yaani maombi ya machozi Mungu asikiagi. Mungu anasema leteni hoja zenye nguvu. Elezeni mambo yenu mpewe haki zenu. Isaya 41:21. Haya, leteni hoja. Tukae tusemezane. Uniambie nikupe haki yako. Leta hoja. Sio vilio. Wamesema Mungu. Mungu asikilizaji hayo. Ndio maana walilia kule jangwani wakafa wote. Wawili tu waliingia Kanaani. Ndio unajua Mungu ni mbabe, ni master. Wala hatishiwi nyau. Sema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake mwenyewe.
Mwenye.
Siishi kwa imani ya mume wangu, naishi kwa imani yangu kwa Mungu. Hata siku aseme tena ananiacha, unafikiri atishika? Mtalikuta hapa madhabahu na ubiri.
Karabasakata. Enda, sikiliza, vinauma kweli lakini sivipi nafasi. Alafu baadaye atarudi mwenyewe. Endapo unajua hawezi kufanya hivyo. Na mke wangu nimeona kweli shetani alitupitia. La, itatokea lakini kwa jina la Yesu. Siogopi, hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu. Je, ni njaa? Je, ni dhiki? Je, ni adha? Je, ni udhia? Sitikisiki, ninashindana zaidi ya kushinda katika yeye aliyenipenda kwanza. Amenipenda? Amenipenda. Unajua Mungu anatamani sana kuona uko na raha. Na huwezi kupata raha kama una imani kwake. Maana nyakati za machozi zipo, nyakati za huzuni zipo, nyakati za vilio vipo, lakini kule kwenye kilio unamwona Bwana anavyokuvusha. Unamwona Bwana anavyotengeneza njia pasipokuwa na njia. Hasa hapa Mungu akamwambia wana wa Israeli, mnanililia nini? What are you crying for? Kiingereza ndio kina nguvu. Kiswahili mnaweza msinielewe. Sijui hapa wengi ni wazungu eh. Sema, what are you crying for?
What are you crying for?
Mnalilia nini?
Amen.
Akasema waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Yaani hilo ndio tendo la imani. Waambie waendelee, waendelee. Mungu anakuambia kwenye hicho unachomlilia wewe songa mbele. Mimi nimekaa hapa naona watu waliokaa mpaka huko nje wanaimba wimbo. Leo sinaimba nyewe wachache. Siku zinakuja ambazo nyie hapa wote mtakuwa mashemasi.
Amen.
Na mmevaa sare. Songa mbele.
Usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma, usirudi nyuma.
Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Akasema mnalia nini? Tell my people to move forward. Take my people to waambie watu wangu, akwambia waambie watu wako ni watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Waambie wasonge. Maana mimi nafanyaga njia wakati mtu anasonga. Kama mtu atembei sina cha kutembea. Maana huwa naongeza hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Atakapochukua hatua mimi naongeza ya kwangu. Ndio maana jana tukasema akili zake hazichunguziki wala njia zake hazichunguziki. Akasema huwapa nguvu azimiao, humwongezea nguvu asiyekuwa na uwezo. Mungu anasubiri uchukue hatua, alafu anakuongezea hatua ya pili. Tell my people. Jana tukatoa ule mfano wa wakoma. Tukasema wale wakoma wale wakoma walikuwa ni viguru. Ushaona mkoma? Mimi nimesomea walemavu, degree ya walemavu. Kwa hiyo nimehudumia sana wakoma sana. Yaani nilikuwa sioni mkoma mpaka nilipoenda kusoma degree ndio nilielewa wakoma. Wanatisha. Wanakuja wana vidole kabisa, wana mikono wala nini. Sasa mkoma. Wale wakoma wakasema lazima tutafute imani. Tutafute nini?
Imani.
Akasema tukikaa hapa tunakufa. Bora tuende tukafie kwenye msosi. Sema tukafie kwenye msosi.
Kafie kwenye msosi.
Kafie kwenye hiyo biashara.
Mm.
Kafie kwenye hiyo ndoa.
Mm.
Kafie kwenye hiyo kazi.
Mm.
Kafie kwenye hiyo project.
Mm.
Kuliko utulie hapa. Nenda mbele, ukifia kule kuna msosi.
Mm.
Umeelewa? Umeelewa? Wakasema tukikaa hapa tunakufa. It's better we move.
Action. Mm.
We take action, eh?
Steps, yeah.
Eh? Hallelujah.
Hatua, amen.
Sasa walivyoanza kwenda, tunaambiwa walivyoanza kufanyaje?
Kwenda.
Walivyoanza kufanyaje? Wakakaribia, sio tu walienda mpaka wakakaribia.
Mm.
Mungu akasema hawa wameamua.
Amen.
Wamefuata law of faith, sheria ya imani inahitaji movement.
Mm.
Inahitaji nini?
Movement.
Mungu akasikilizisha majeshi ya Washami kwamba wakipiga tu kiburu mkara ni gari la farasi du, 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 du. Unakanyaga kwenye biashara, ukikanyaga hapo kata, una bei lako mwenyewe, unajua umeshusha fuso la mabeli. Unakopesha 10,000, wanajua una mamilioni ya kukopesha watu. Unafungua duka lako unaweka nguo 5, wanajua wewe ni supplier wa jumla.
Amen.
Umenielewa? Kwa hiyo walipofika wakasikia Yesu, Washami, Waisraeli wameajiri wafalme. Yaani wanasikia kuchanganyikiwa kwa sababu ya kitu kimoja ambacho kimeamua kuchukua nini? Kwa sababu walikuwa wanatafuta msosi, wameenda kutafuta msosi, afu Mungu anageuza. Kwa sababu ya neno ambalo Elisha alisema kesho, mwanamume mwenye imani huyu, saa kama hii unga mzuri utauzwa kwa kibaba, hamtakula tena vichwa vya punda wala mavi ya wala mavi ya sio ng'ombe, wewe umeshazoea ng'ombe, mavi ya njiwa.
Mm. Mm. Njiwa. Njiwa. Mm. Mm.
Mwanaume mwenye imani kwa neno langu. Alafu yule aliota kelele, nani? Hata Mungu angefungua mbingu akasema wewe unayeongea utaona, sema utaona.
Utaona.
Lakini huyu Mungu, mtu mwenye imani Mungu mwenyewe anamuogopa.
Mm.
Mungu akasema Yesu wangu. Mungu akamwambia jamani, malaika Elisha ameongea na lolote atakalolifunga duniani. So unaona kule Akifungua tunaona sasa tunafanyaje? Tuwatafute wakoma. Tukawaingilia wakoma, labda ni kina wale waliolaaniwa, yule nani? Gehazi labda na mke wake na watoto, sio labda kizazi chao. Kwa inawezekana kizazi cha Gehazi kilienda kule porini.
Mm. Yes.
Nakumbuka Gehazi alikuwa na Elisha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu akawa anafanya system kwamba ili maneno ya mtumishi wake yatimie ya imani, kwamba kesho wakoma nao wakapokea neno la imani. Sema connection. Mtu wako destiny helper wako atakapoletwa na Mungu na atapokea neno la imani.
Connection. Amen.
Yaani kuharakishwa ni kila kona. Haleluya. Haleluya. Kwa akalipokea lile neno nao wakalitendea kazi kweli. Kesho saa kama ile unga mzuri ukauzwa. Sema power of faith. Imani yenye matendo. Yaani alizungumza kusema tu unga utauzwa, akasema kesho. Hilo ni tendo. Kesho. Yaani express, sema express.
Express.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Hicho kizazi Mungu anakitaka Tanzania. Hicho kizazi Mungu anakitaka Afrika. Sikilizeni, kuna saa tutafika watu wenye madigrii watakuwa wanaendesha bodaboda.
Mm.
Watu wenye masters watakuwa wanaendesha bajaji.
Mm.
PhD watakuwa wanaendesha virikuu.
Mm.
Hakutakuwa na ajira tena. Kila mtu amesoma. Sasa wewe utaishije bila kuwa na imani?
Mm.
Ya mjionage eti.
Mm.
Kama sasa hivi unakaa na vyeti mpaka unachoka. Sasa unatakiwa ujue mimi nimezaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kila kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu. Hapa ndiko linasema kila, kwa maana kila mtu aliyezaliwa na Mungu. Hiyo ndio kanisa ulilopo sasa hivi.
Mm.
Ndio linasema hivyo.
Mm.
Slogan yetu ya kanisa. Mungu ushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu.
Mm.
Hiyo imani yetu. Yaani ukija kwenye kanisa ili andiko linatakiwa liwe sehemu ya maisha yako.
Mm. Mm.
Maana ndio andiko Mungu alitupa wakati tunafungua kanisa.
Amen.
Akaniambia, mwanangu, usiogope. Kila kitu kilichozaliwa na mimi kinashindaga. Haushindi kwa sababu unashinda sababu ya imani, kwa sababu ya imani yetu. Kuna mahali kwenye Biblia kwa anasoma jana akasema, Yesu akaniambia wanafunzi wake. Akasema ukiwa na imani, mtu akiwa na imani anaweza akahamisha mlima wala asione shaka wapi?
Moyoni mwake.
Sema asione shaka wapi?
Moyoni mwake.
Asione shaka wapi? Yaani Yesu alikuwa na dili na moyo.
Moyoni mwake. Mm.
Kuhamisha mlima tu ni rahisi, lakini moyo shaka.
Mm. Mm.
Mkiwa na imani ndogo hata kama vunja ndani, sasa mkamisha mlima, lakini huyu mtu asione shaka.
Yes.
Leo Mungu anakuambia kitu, kesho unakuwa na mashaka. Yaani nimekataa kuwa na mashaka.
Amen.
Maana bajeti yako ni ya mbinguni, sio ya Moshi, sio ya Kilimanjaro. Sikiliza, utakula. Anasema kama ndege wa angani wanatunzwa, wanavishwa, wanavalishwa, vipi wewe mtoto wake? Au unasemaje rafiki yangu? Watu tumesoma bure, hatujalipaka na tukalipa mishahara shuleni wanacheza. Faith. Ambia mzazi usione hela, kaa pembeni. Mimi nataka kuwa daktari bwana, usinitishie hapa. Nataka nikasome ualimu. Kaa hapo na walimu wako nione sasa. Unaingia mzee unapiga na unaingia na unakuwa daktari na hujalipa hata mia shule. Ndio tuko simama hapa tunakuhubiria. Wewe tu unadaiwa 50,000 unatetemeka mpaka utumbo unatoka. Watu tulipiwa mamilioni, hatujui nani amelipa. Mpaka leo tunapata raha, tuna kazi tukaziacha. Na bado walitulipia. Haleluya. Niangalie basi usoni. Mungu anafanya. Semeni amina. Alafu napenda kuwahubiria vile ambavyo mnapopokeaga, ila shida yenu hamwendagi YouTube.
Amen.
Hiyo ndio tosha. Yaani hamwendi kulike, hamwendi kuangalia, hamwendi jamani nendeni pale chini hata muandike kitu. Angalia basi usoni. Nyinyi ni vijana. Kanisa la vijana hili bwana. Au unasemaje Zion? Kwani ukikaa ofisini unamwangalia mchungaji wako YouTube kuna shida gani? Kuliko unaangalia tu wengine, sikatai, lakini na mchungaji wako pia angalia pia na kanisa lako. Angalia ili somo unaonaje kesho ukikaa ofisini afu unalipata tena kama lilivyo. Si unasikia raha? Ah. Unajua mimi kilichonijenga pia ni mafundisho ya kusikiliza. Yamenijenga sana kwenye maisha yangu. Mimi mwenyewe najisikilizaga. Mume wangu kuna saa ikifika leo anajuaga silali. Mpaka hebu naomba mimi sebuleni. Maana ndo nakaga naenda kuanza sasa kusikiliza yale mahubiri yalivyokuwa. Na mimi napokea naomba na kubujika. Yes, nabubujika saa hizi, mimi naenda kubujika jioni. Nasikiliza point by point. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo sasa Musa akaambiwa, waambie wana wa Israeli wasonge wapi?
Mbele.
Waambie wana wa Israeli wasonge. Wakiwa wanasonga, chukua fimbo, piga bahari igawanye. Na kweli ilifanyaje?
Liligawanyika.
Jamani, imani, mnaona imani ilivyo nzuri?
Yes.
Inaweza kagawanya maji yakapita bahari.
Mm.
Na leo kuna watu duniani wanagawanya. Jamani, kuna mtumishi juzi mume wangu sheria pale alikuwa anapigwa bunduki alivamiwa. Watu wamekaa na ma SMG. Huko sio huko Tanzania lakini hizo imani ziko kwa wenzetu.
Zipo na hapo kwa jina la Yesu tumezipokea. Hata nimesha apply siku moja hiyo imani.
Amen.
Nilikuwa naibiwa simu.
Amen.
Nakumbuka ushuhuda ule mtumishi nika apply na nikapona. Huyo mtumishi alivamiwa na meseji na kupa rabasaka terebosika yanda rekasa, akifanya hivi zinageuka zinakuwa maji. Sio anakufa au unashtuka ni moto nyumbani au wawage wewe. Bunduki zinakuwa nini?
Maji.
Zina turn to water. Sasa hivi leo tu ni maprotokoli yake ndio anasimama akiwa anahubiri. Mimi sikuona mimi mwizi akaja katikati ya barabara anataka kuchukua simu yangu, ameshika simu panga alafu ameshika pisipisi anataka kuchoma tumboni, ameachia simu kwa na 2000 kwenye pochi. Akasema kaka nisamehe na kwa 2000. Nikaona hey. Hivi nikasema mimi ni mjinga, kumbuka ni mtumishi. Nikasema hivi taxi zina nguvu. Nikasema rabasikata reka kaka. Niliposema hivyo nikaona anatetemeka. Nikajua aha nimeweza Martha. Nikakiendeleza kaka akadondoka chini pana panga lake na nini yake. Ila bahati mbaya nikamwambia hizo mbegu zako hazitaleta mtoto duniani. Jamani niliongea kitu kigumu, Mungu nisamehe. Niliumia mno. Nikamwambia umekuja kuna nini mtumishi wa Mungu? Hiyo mbegu labda unikute mahali nikuombee. Akasimama akakimbia na kuchukua simu yangu. Tongues of fire. Hizi ndimi sio za kunena hapa. Rabasa, rabasa. Hata majambazi wakija ziseme. Kanisani tu riba, riba, riba. Hii ni moto, sema ni fire. Wanasema wanafunzi wa Yesu ziliposhuka kama ndimi za nini?
Moto.
Za moto. Yule kaka sijui aliona kitu gani jamani. Mimi ningetamani ningekutana naye. Hebu siku moja aokoke hapo kanisani. Ndio maana natoa ushuhuda kama yupo aje, aseme ni mimi jamani mama. Maana natamani aje nimwombee kile kitu pia afunguke. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo imani ni singeibia simu. Singechukuliwa simu yangu. Tena ni hii hapa. Singechukuliwa. Ni hii. Ni muda mrefu, miaka kama mingi, mingi sana. Mingi sana. Hii. Sema kanuni ya imani. Neno ni kanuni ya imani. Ukisoma Isaya 55:11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yangu. Neno la Mungu linapokuja halirudiki. Hiyo ndio maana neno la Mungu ni kanuni kubwa ya imani. Ndio maana usiongee maneno yako sasa unapitia kwenye changamoto, tafuta neno la Mungu linalofanya hicho unachokipitia. Hilo ndio lina nguvu ya kuvuta. Hivi unanielewa? Na ni neno sio unatafuta kwenye Biblia, wewe na neno ambalo umeliingiza kwenye moyo wako.
Amen.
Maana likiingia kwenye moyo linaachilia nguvu. Kama liko moyoni haliwezi kuwa na nguvu. Ndio maana Daudi akasema kwenye ile Zaburi ya 119 mstari wa 11 kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako lisije kutenda.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani moyo neno linakaa moyoni, halikai akilini, halikai kwenye Biblia.
Amen.
Kila siku mchungaji anatufundisha mambo kwamba kulitoa neno moyoni na kulitoa kwenye Biblia na kuliweka wapi?
Moyoni.
Moyoni. Kwa hiyo la moyoni ndio utakalo kutoa, sio la akilini. Kuna mtu ananielewa vizuri kabisa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka kupika, mfano nilikuwa natoka mfano fulani kwamba kanuni inakuwaje? Ukitaka kupika chai, mimi siamini kwamba utaweka maji ya baridi hapo uweke majani hapo sema jamani leteni chai. Ni kweli sio angalia mtoto eh.
Amen.
Naamini utachemsha maji yakichemka utaweka kama ni chai chai, kama mimi napika ni chai chai, kama ni majani, kama ni kahawa, kama ni sukari ndio upate chai. Chai ina kanuni, si kweli?
Mm.
Huwezi kuchukua maji hapo ukasema ya moto ukanywa ukasema chai, utaonekana kichaa. Mtoto ndio ambaye anaweza akitaka chai. Hataki kujua kuna gesi, hataki kujua kuna kuni, hataki kujua hamna masukari, hataki kujua chai. Chai. Mtoto ndo atalia. Anataka kitu bila kanuni. Moto hujawashwa. Gesi labda imeisha. Yeye anachotaka ni chai. Ndio mtu ambaye anataka vitu hana imani. Yeye anamwambia nipe, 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 nipe. Kanuni, sema kanuni.
Kanuni.
Unapotaka kitu tengeneza, jua kuna kanuni.
Yes. Amen.
Muda nchini upo, majira ya kupanda na kuvuna hayatakoma.
Yes.
Na Biblia inasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Mm.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya.
Amen.
Tukajifunza siku hiyo tukasema mti mzuri utambulika kwa matunda mazuri na mti mbaya utambulika kwa matunda Kwa duniani ni two way traffic, action and reaction haiko but opposite direction.
Matunda yake mabaya.
Physics form 2.
Mm.
Mnaikumbuka eh?
Yes.
Kwamba inaenda hivi na inakuja hivi ni sawa, lakini direction tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye swala la imani kuna kitu kinaitwa kanuni. Sema kanuni.
Kanuni.
Chochote unachokitaka, kama unataka kutumia imani, kuna kanuni. Huwezi kutaka hela ukaomba tu nipe hela, nipe hela, utasikia jibu la kwambia toa.
Mm.
Kwa nini mimi ninaposikia siku zote mimi siwezi kuomba hela nikapata tu hela.
Mm.
Utasikia hata kuna mtu anapita hapo ana shida 10,000. Pastor naomba 10,000. Utasikia mpe mtu 10,000. Au mpe 30,000 au 5,000. Ukitoa unashangaa kile ulichokiomba cha hela kinakuja. Hela inavuta nini?
Hela.
Hela inavuta nini?
Hela.
Lazima utapokea maombi. Jumlisha maombi, maombi square au maombi third root. Mimi nakwambia kweli, unataka kuwa mtu wa hela, kuwa mtoaji. Ni mimi hapa najua, sio kama nasema uongo. Yaani kuangalia hivi kama ni mtu wa hela na kujua, kama sio mtu wa hela na kujua. Kwa sababu kutoa sio kwa sababu unatoa kwa sababu una vingi, hata vile vidogo. Yaani kuna mtu anahitaji kuniambia kwamba atakuja kuwa tajiri. Sihitaji kukutabiria kwamba I can see the spirit. You are going to be rich. Kwani Mungu amenipa macho ya rohoni. Lakini kuna watu sihitaji unabii. Utoaji wao unaonyesha ni wapi wanaenda. Maana hakuna kitu utapata kwa Mungu usivune.
Amen.
Hakuna hiyo biashara. Wale ma financial kingdom nataka kuwa na hela mjenge vituo vya yatima. Kuna mtoto mmoja mtaani kumleta penseli. Nataka Mungu nijengee yatima. Kuna mtoto ana kaptula 5,000 mtaani, huwezi kumnunulia sababu sio ndugu yako. Umpe tu kaptula, mwambie chukua hii kaptula nenda shule. Chukua madaftari, alafu unasema napokea kituo cha yatima. Nimetabiriwa kwamba nimeonekana nitakuja kuwa mama wa vituo. Utabaki na utakufa ukisema ni mama wa vituo, ni mama wa vituo. Anza kutoa penseli kwa mtoto mmoja wa mtaani ili Mungu akuone. Anza na kidogo ulichonacho kupata kikubwa usichokuwa. Usitudanganye sisi. Tunakusaidia vituo wakati tuna 35,000 tunalipa hapa kwa mwaka mzima kuwasaidia watoto. Januari mpaka Disemba tuna project hapa. Sasa hivi tuna watoto 50, tunamshukuru Mungu. Tunawalipia hela za kula shule. Tunakuomba tu hata wewe ujipange basi, hata utoe 10,000 10,000, 5,000. Basi hata katoto kamoja kule mtaani kule ambapo hakana mzazi kasome. Umeshindwa. Na sio kama una. Sasa mimi naenda kusomesha watu mpaka Marekani. Subiria. Acha sisi tufanye, tunaenda kwa jina la Yesu. Mwaka huu tumeongeza watoto kama 10 hivi, mwaka kesho tunaongeza wengine mpaka tufike 100, 200. Kuna mtu ananielewa? Sasa hilo sio somo, tunatoa kwa imani.
Amen.
Ibrahim alimtoa Isaka kwa tena ikafika mahali akasema no, akasema najua Mungu anaweza kumrudisha kutoka katika wafu.
Imani.
Hiyo sio imani ya kawaida. Unaambia nimchinje mtoto wangu ndani. Tena sasa bora na watatu. Yaani alikuwa na mmoja tu, alafu akumwambia mke wake. Mambo ya imani usishirikishe watu. Mimi sadaka mume wangu anazitoka ni yake. Kwanza hatuambilizanage sisi. Hata atoe mshahara wote. Mara kwanza tulikuwa tunaambilizanaga tukaanza kugombana. Kuna mume wangu alikuwa eti kila Jumapili, sitaki kusema sana. Anabeba hela. Eti nimeweka agano na Mungu, siwezi kutoa sadaka ya chini. Sasa angalia kuna nani hamna hela, huyu mume wangu vipi? Kabla hajanijua mimi nilikuwa mgumu kipindi cha mume wangu amefanya kama mtoaji. Nilikuwa ni mchoyo, machame mgumu mbaili. Moyo hivi. Akawa akitoa sadaka nasikia kuumia. Nasikia kuumia. Sasa mtu anakuja nyumbani anaelezea shida, nitakulipia kodi ya miezi mitatu. Haya kaka, nasema kwa nini siwezi nipe hela? Yaani nasikia naumia hadi anaposaidia. Akaamua tukawa tunagombana gombana, akaamua kuacha kuniambia. Kwa siku hizi na mimi natoa mwenyewe na anatoa. Pambana na hali yako. Sara, Ibrahim kumwambia Sara. Sara angekubali wewe? Angeambia Ibrahim umechanganyikiwa, yaani angekuitia kijiji. Kwenye vitu vya imani usishirikishe mtu. Unajiona ukiwa mtu mkuu, beba lako mwenyewe. Hakuna mtu anayekuona kama unavyojiona. Hata ninalowaambia, mimi nawaambia si mnaniona hivi leo. Kuna vitu siwezi kuwaambia, subirini muda utawaambia. Time will tell. Sema time will tell.
Time will tell.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna mtu anaelewa eh? Shukrani inatangulia imani. Mtu anaanza kumshukuru Mungu tangu pale anapoliamini neno na sio pale mazingira yanapobadilika. Mungu anapokuambia neno kwa habari ya jambo fulani, unatakiwa uanze kushukuru, uanze kuona kama kimefanyika. Simeelewa ninachokizungumza eh? Yaani usishukuru saa umeshapona.
Amen.
Usishukuru saa umeshapata. Kwa hiyo kuna saa nyingine unatakiwa uje hapa utoe sadaka yako ya shukrani. Saa nyingine unaweza usimwambie mtu sababu vitu vingine vya siri. Hii namshukuru kwa kuwa mke wa mtu mzuri, mwanaume mpako mafuta. Lakini ukitoa hiyo sadaka, yaani wewe ndio unajua nimemshukuru Mungu kwa ajili ya ndoa. Alafu unatoa kitu unasikia roho anakusukuma, toa, empty your account. Roho anakusukuma kitu mzee. Roho kwenye hivyo vitu anataka apime kweli kama unampenda. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya gari la harusi naloenda kulivaa. Unanielewa mpaka hapo? Unashangaa inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kushukuru inatangulia imani.
Amen.
Sababu kushukuru inatangulia imani.
Kushukuru inatangulia imani.
Kwa mtu anaanza kumshukuru Mungu pale anapoamini. Yaani unaamini unashukuru. Kama mimi ambao sasa hivi naona kundi la watu wengi, harabasa. Tutawaweka wapi? Shaanza kuwaza Mungu mtoto hapo anatupeleka wapi? Naona mahali pengine pakubwa pa ajabu. Hata pale nje mama nani bwana. Yaani kuna vitu naviona. Kuna hizo nchi nitaanza kusafiri, naenda.
Na hivi imeshakomaa sasa hizi baada zina shida kila kitu kina. Najua kwenye mandege ya Boeing, mandege makubwa makubwa, naingia China, naingia Ufaransa, naingia Saudi.
Imani matendo.
Sema imani matendo.
Imani matendo.
Mungu amekusemesha nini? Kiweke kwenye action. Wewe ni msusi, anza kusuka. Usisubirie one day yes, malaika atakuja kufundisha kusuka. Wewe ni designer, anza kudesign. Hallelujah.
Amen.
Wewe ni mwanamuziki, njoo piga muziki hapa. Anza, anza, anza. Wewe mtu wa kamera, si mtu unasikia leo ukiona picha. Watu wametajirika, wamejenga magorofa kwa sababu ya kamera. Hapo unadharau kamera. Lakini mtu hataki, yuko tu kawaida hivi. Hapa sema mama sina hela, Niombee, niombee nipate hela. Akijifunza editing, akijifunza mbona akipata hela? Tunakalia resource. Huu muziki ukipigwa unalipwa. Lakini mmekaa tu hivi mnaangalia Liverpool na hamna ajira. Hatuna kazi mama. Kaa hapo. Sema imani na matendo. Sema na kanyaga.
Naikanyaga.
Sema na kanyaga.
Nakanyaga.
Na kanyaga.
Nakanyaga.
Jamani nasikia tena niwaambie Mungu ananiambia wasipochukua hatua sitachukua hatua. Usiishie tu kuandika notes. Niliwaambia nikifungua vitabu vyenu utakutana na notes mpaka ya Kenneth Hagin ya masomo ya faith. Mpaka uende hapo vitabu vyake vyote inawezekana umeshavisoma. Faith that work, exploit faith, powerful faith. Hizo zote unawezekana umeshavisoma. Lakini umeandika na notes hapo sia, ila haujatoa ukaweka kwenye action. Soma isaidii, andika isaidii. Show me, nionyeshe ulichokifanya kupitia hicho ulichofundishwa. Ndio maana majaribu yakija yanakuja kuipima imani. Sema yanakuja kupima imani. Ndio maana kama ni mtu wa imani usiogope majaribu. Kipimo cha imani ni jaribu. Na ukiona unajaribiwa sana, wewe ni powerful sana. Ndio maana kwenye mianzo yetu na miango ya uchungaji tulipitia majaribu ambayo hatujawahi kupitia toka tumezaliwa. Lakini tulikuwa tunajua ni kwa sababu tunainua kizazi chenye nguvu. Kwa hiyo tutavumilia, tutastahimili na tutashinda. Na tunashinda na zaidi ya kushinda. Hatukuachana, hatukukata tamaa. Leo tupo na tuona tuna furaha. Wale maadui zetu wazo wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona, umenipitisha kwenye maji.
Mwisho mengi.
Hata uimbe bwana katikati yangu. Unajua kuna saa ulikuwa unakaa mpaka unaogopa kwenda saluni. Kuna saa unakaa mpaka unaogopa kuvaa nguo nzuri kama hii. Lakini mimi nilikataa. Yaani unakuta niko katikati ya jaribu na nimependeza. Watu kama mama, mbona unasimulia vitu tofauti na sura yako? Unaongea vitu tukikuangalia una raha. Naambia kwa nini? Jaribu aliondoi furaha. Mimi sijawahi kuwa down kwa sababu ya jaribu. Mtu akasense. Pambanaga ndani kwa ndani. Mume wangu ndio kidogo anajuaga. Na vile siku hizi entertain najitahidi kupambana na hali yangu. Maana mume wangu ako pole, hanaga hizo. Ambia pita hivi. Sitaki negative. Ukija njoo na ushindi wa ukidi wa ushindi. Negativity no please, usiniweke down. Mimi nimeshakataa kuwa down. Tafuta wenzako wa down down mkawekane huko down. Ukisoma kitabu cha Warumi 4:19-20, Ibrahimu alimtukuza Mungu akiona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini. Hakusita kwa kuto, yaani aliendelea kutukuza ukuu wa Mungu, kutukuza wema wa Mungu, kutukuza kazi za nani?
Kuamini za Mungu.
Ukisoma Marko 14:17 mpaka 18 anasema, ni pale alikuwa anasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watakunywa kitu cha kufisha kitawadhuru, watashika nyoka. Akasema na ishara hizi zitafuatana nao. Sema ishara.
Ishara.
Yaani zinafuatana na watu wanaoamini. Kwa hiyo cha kwanza kwanza ni imani.
Yes.
Ili uone ishara you have to have faith. Ndicho ninachokuwa nataka kuzungumzia umuhimu wa imani.
Amen.
Kwamba ili uone ishara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachoanza sio ishara, kinachoanza ni nini? Ni imani.
Imani.
Kwa ishara ni matokeo ya kuamini katika imani. Kwa kinachoanza ni imani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayataja yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwapo. Mimi hiyo formula imenitengeneza leo.
Amen. Kuanzia leo, kwa jina la Yesu nitayataja yasiyokuwepo kana kwamba yako.
Kwa jina la Yesu nitayataja yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Maana mpaka wadada, tafuteni nguo vaeni za harusi, wekeni picha chini ya kitanda.
Amen.
Hapo ukiweka I see myself bride to be. Wow, wife. Chukua nani, tafuta shati la mwanaume na suruali, weka kwenye nani chako, kwenye kabati lako na au socks basi mtu asiye kusema kuna mwanaume anaishi huko ndani kwenu. Anza kumuita, darling, how are you? Good morning. Nikutolee socks. Yes, my wife. Uko unajijibu mwenyewe. Uniambie kama Mungu atakupa mume.
Hizo ni actions sasa za kichizi. Unajua imani inahitaji uchizi fulani hivi. Haihitaji mtu timamu. Ukiwa timamu huwezi kwenda na imani. Inahitaji uchizi, sema uchizi.
Uchizi.
Kukaa hivi. Mungu anataka aone ma crazy people. Kwa hiyo tazeeka hapa. Ya muelewe mambo yanavyoendaga. Mmeshaombewa, chukua hatua ya nini? Kaka mfuate dada, mwambie dada kama vile nakuelewa. Alikwambia niondoke, kichefuchefu, mwambie Yesu asante, lakini hatua nimefanyaje? Hata kama sio huyo, lakini hatua ulifanyaje? Anaweza akasema niondokee kichefuchefu na nini na mimi wewe. Na Wachaga walivyo tena nyamaza tu. Yaani Jesus, Eloi Eloi lama sabakitani. Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini akienda kutulia huko ndani anasema usikute. Kaka, kile kitu tumekaa kweli mwaka mzima toka nikukatae, lakini sasa naanza kusikia amani. Naanza kusikia nini? Si mnanielewa? Wakaka ni waoga. Lakini msikie kwanza nani? Sema Mungu. Sasa Mungu anaambia utaanzia wapi? Na wadada nao ukiona mkaka haongei, tafuta jinsi ya kumuongelesha. Mwambie twende outing. Nasikia nikupe nyama leo. Sielewi habari inaendelea na Mungu ameshakwambia ndo mke wako. Ulize mume wangu pale, nilikuwa napiga urosti, tunapiga. Siku moja nikampa kitabu cha ndoa tusome. Alikuwa hajui, mimi nishajua ndio mume wangu, afu haelewi eti mimi naoa Marekani. Naoa Marekani, wewe unajua mke wangu ndio huyo hapo. Hey. Marekani, wa Marekani ndio wapi? Tendo hostel. Tunaenda. Tunaendelea. Tu si somo au sio somo? Maana kuna wadada wanakuwa waoga, vitu vinapotea. Kwa nini uongo? Mimi siongei kwa uongo. Nikamwambia kaka napenda kunywa chai hosteli. Tunatembea kwa mguu sasa, unajua kutembea kwa mguu mkaka na mdada masaa yote. Tunasoma vitabu, siku tukasoma cha marriage, nikamwambia namshika tusome cha imani, cha ndoa. Tukaanza kusoma pale si ndoa nzuri, make a good family. Tukajikuta tumeshakuwa hatukutongozana tena. Tulijikuta tu ni oa. Amna mtu alimwambia mwenzake I love you. Tulijikuta chai sema chai za urosteli za Bukujero. Alikuwa anazilipia, alikuwa sipaki stress. Ameshalipia. Huyu dada yuko vizuri. Mtumishi wa Alafu mwambie jamani, watumishi wa Mungu nimebarikiwa, nimesikia leo niwabariki tu chakula kizuri. Na umekipika mama, umekaa chini umekuna nazi, sio ya ile ya Azam, ni umekuna na ukakiombea upako. Mungu ulisema chakula ni maagano, kama wewe mwanaume, yaani nina upako. Alafu useme chochote, wewe usiongee. Wewe usifanyaje? Tabasamu tu. Jitahidi kutabasamu. Msosi. Hata kunielezea. Lakini waje wawili, asije mwenyewe. Waje wangapi?
Wawili. Tabasamisha.
Yeah, mjui mnakaa hapo mnaogopa. Kuna wadada wanaambia, unajua wadada wana hisia kali sana. Mara nyingi wadada wanakuwa wanajua mume tangu hata wakaka hawajawajua wao. Lakini wadada, kuna wakaka sasa ni waoga. Kwa mfano mume wangu mimi sijui kama alikuwa anaweza, yani direct wewe nakuoa. Alivyo rohoni, angeomba mpaka leo alikuwa anaomba. Rabasakata, riba baba ni nani? Robo bobo. Lakini sisi mimi sikufanya kwa yaani mimi nilijua tu nishaachwa na 9. Huyu ni wa 10 na huyu namuona ndio yeye. Sichezi mbali. Akitoka kwa Soweto naambia pitisha chakula cha mamako hapa. Anapisha pale nyumbani kwetu tunakula na mwoshia sahani zake vizuri, hotpot zake. Mimi na msichana mmoja tulikuwa tunakaa nyumbani yetu light. Tunaongea naye na tufurahi hivyo mpaka akatuzoea, akazoea, akazoea. Mwenyewe, mwenyewe, sema mwenyewe. Lakini hatuwahi kuzini mpaka tukaoana, ndoa takatifu. Umeelewa? Vyote tunavipigilia. Lakini mambo yanatokeaga tu, yanatokea tu. Wakaka waongei, wengine wameenda wanakuja hadi kwa wachungaji wasemei, sikusemei. Nitakufundisha matekniki. Tafuta tekniki, unataka eti pastor nisaidie kuongea. Tafuta.
Amen.
Utasaidiwa kupenda. Huko ndani kitokeo utasaidiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Somo limeeleweka eh. Imani ya matendo. Tunasema imani ya nini?
Matendo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nyinyi wadada jitahidi kuwa wanawake. Msitese watu. Hatuendi kijijini, hatuwezi kuwasha moto, hatuwezi kufanyaje. Niangalie usoni. Mimi hata kodi angeniambia kwa ni kule Mbulu Barabagini tunaenda kufanya moto hivi. Kwani naenda kuishi huko? Ninaenda na tunafanya moto tunafikicha. Eti mdada. Unamwona mwanamke wako anakaa yule. Unabidi uchomoe hizo kucha eti kama kuja kijijini sana usiende na kucha. Nywele nyoa, fumua, vaa dera. Maana utapewa ni kahaba, wakati hiyo sio kahaba. Hujai kuona watu wenye makucha ya bandia. Wewe unaenda tu kwa wakwe.
Amen.
Jipake mafuta ya rai Vaseline. Hamna mambo ya makeup. Fika sasa wewe ndio mtumishi, nasema Bwana. Baba hapo umepata dada mtulivu sana. Usijipake wanja wala lipstick. Tumia akili, jifunze kujigeuza kama kinyonga wewe. Akili hizo za kina Abigaili.
Amen.
Eti kijijini na kitopu na kijinsi. Babako ni mchungaji, pastor. Mbona kijana atafungiwa maombi kijiji kizima atakuacha? Katuletee kahaba. Na ukifika kama unapiga magoti wewe fanyaje? Mimi ni Mchaga. We! Tena unaanza kama kwani utaishi huko jamani? Au ni uongo jamani?
Ni kweli.
Maana yale makabila anajua hivi, kama mtu apige magoti ana adabu. Na hawajawahi kuona mtu ambaye apige magoti mwanamke, hawajawahi ona kwao. Hawajawahi toka nje ya huo mji wakaenda wakajua kuna makabila ambao wapigagi. Kwa toka anazaliwa amefundishwa mwanamke anapiga magoti ni mwenye adabu. Kwa hiyo sasa mimi ni Mchaga na usijitambulishe haraka. Elewa. Unakaa hapo hivi baba. Na wewe umeshauliza wanafanyaga nini? Unakaa sawa. Kuna sehemu wanawake hawajibuki sana waongei. Kwa hiyo ukiona mtu anaongea, anaenda kule kwetu. Ukiamka funga kanga asubuhi. Mimi sijui kufunga lakini ingebidi nifunge. Funga tena vitenge vichokochoko na kutoka huko mjini. Unakaa na mapo jikoni maskini unapuliza, nipulize. Puliza moto. Sio unataka mume. Sio unataka mke. Shuka, sema shuka. Vingine ni vipimo, sema vingine ni vipimo.
Wengine ni vipimo.
Wewe umependa Mzaramo, utapenda na Uzaramo. Umependa Msukuma, kuna mila za Kisukuma lazima uzipende. Na zitakuwa sehemu ya maisha yako, sio dhambi.
Amen.
Sio dhambi. Kwa sababu wale na mtu na wale na jamii wataelewa. Kuja kumjini. Ah, jinsi yako baba. Kuna mtu anaelewa eh?
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri eh?
Amen.
Wazazi wanapenda sana hivyo vitu. Na mkaka ukienda sio eti umefunga suruali hapa. Baba, tafuta kitu cha kitambaa. Na tai kama unaaga tafuta. Mimi babangu mwanaume akimjia anasema huyu ni mtumishi.
Amen.
Babangu alikuwa anapeleka toleo la watumishi. Huyu mume wangu ameacha tai tu saizi. Alikuwa anazivaa. Huyu ni mtumishi. Kijana mstaarabu kule, mama angalia huyo kijana wa Estherlight amefunga suruali hapa. Ni mstaarabu mwanangu. Kisa amepata. Sio kama wale wengine wanakuja na suruali huku. Amevaa soksi, hajavaa viatu bila soksi. Baba anaangalia jicho. Iko mbinguni kuna soksi, hamna soksi, huyu ana shida ya kiroho. Yaani anaona kabisa kuna shida. Kumbe sio kweli, ni tamaduni.
Mm.
Yeye anaona hujavaa soksi una shida ya nini?
Kiroho.
Piga soksi, Maimuna anunua soksi weka. Suruali fungia tai. Shati kubwa kubwa sio la kukubana. Na koti unajiweka ili usionekane mwembamba sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mimi wangu alifika kwetu akaomba maombi tu ya kuombea chakula. Akatuombea dokta, tunaomba ombea chakula. Nakumbuka siku ile. Rabasaka tarabase. Yenda raba baba akasema yule kijana ni fire. Lightness amepata prayer machine. Yule ni wa rohoni bwana. Si nilishinda mtihani. Ni maombi ya kuombea nini? Na ukipa maombi chakula sema naombe piga prayer. Wazazi hawa Bwana umewalinda. Rebo sika. Unajua unanenaga kwa lugha sio unajifanyisha, unanenaga. Unajua kijana ni wa rohoni huyu. Kijana ni wapi? Babangu akikusikia unanena kwa lugha anajua ndio wa rohoni. Unajua unene sasa baba nimepata mtu ananena kwa lugha. Akuulize kabila. Ameokoka ndio ananena kwa lugha. Sasa hapo kama anaambia hapana. Siwezi kupokea mtu wa hivyo, ni wa mwilini huyo. Atakupiga ngwara. Inabidi azame. Bado kwa nini aneni? Kuna vitu vinamsumbua vya asili. Mwambie apambane navyo kwanza. Maana kwa wake wanavyo atakumaliza mwanangu. Kwa si wanaume tu kwa watafutaga kwanza wanene kwa nini?
Kwa ruha.
Ndio kigezo chetu kikubwa kwa wanaume waliotoa sisi na wanawake ambao wadogo zangu waliwaoa. Kunena kwa nini? Ndio maana ukija kwetu, moja ya familia ambazo zina tongues ndefu na ambazo hazichoshi ni familia yetu. Unaona tabia akizipiga hapa. Yaani tunazishusha wote, wa kwanza mpaka wa mwisho.